Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Asma, BABALEVO pamoja na Mama Ruby. Mange ameweza kuposti moja ya voice ambayo Asma anazungumza kuhusiana na hiki kinachoendelea, vuguvugu hili linaloendelea. Wadau wengi wanamtuhumu Asma kama amemchukua mume wa mtu, yani amemchukua BABALEVO kutoka kwa Mama Ruby. Sasa Mange amekuja akaposti moja ya voice baada ya kuposti voice hiyo ambayo nitakusogezea hapo baada ya kunukuu hiki alichokiandika. Mange alikuja akasema kwamba Asma akihojiwa hapa, Mama Ruby kazi anayo, ila wanaume sijui huwa mnatafuta nini. Wanaume sifahamu huwa mnatafuta nini.
Asma huyo.
Tumsikilize
Eh.
Sauti yako laini,
Asma anazungumza nini.
Ah, mimi wewe
yaani kuna sauti ya kushawishi,
ya kumtoa nyoka pangoni au ile ya
sauti ya kumshawishi ama kumtoa nyoka pangoni.
mtu. Sasa kwa nikwambie kitu, mtu akikupenda, nakupa hizo ndani, mtu akikupenda alafu ukamkosea, yani yeye akaa roho inamuuma kwamba mpenzi wangu kwa nini kanikosea, alafu mwisho wa siku ukaenda ukamwomba msamaha, alafu ukaenda ukamwomba msamaha huku una sauti fulani hivi, baby sorry, yaani mimi hivi sijui unanifeel ninavyokwambia. Ukishapata mwanamke ambaye yeye yuko tayari tu mtumie hela yenu vibaya, hapo una demu, hapo una demu.
Asma kaiba mume wa mtu huyo.
Kwa nini? Kwa nini? Ushakuona mimi Asma anaongea kitu chochote au kwani hizi skendo zimeanza jana leo? Ushakuona anaongea kitu chochote kuhusiana na hichi kitu?
Ulisoma comment.
Sijasoma, nisome comment za nini? Sijasoma, nisome comment za nini?
Hayo ndio alikuwa majibu ya Asma ambaye ni mke wa BABALEVO wa sasa. Mke wa BABALEVO wa sasa. Mambo yamekuwa vice versa kweli kweli. BABALEVO anadai ya kwamba huyu ndiye mke, yaani Asma ndio mke, mchekeshaji huyu ni mke, alafu Mama Ruby ni mchepuko. Oh, ushawaiona hiyo. BABALEVO ndo amefanya hicho kitu. Baada ya mahojiano hayo, Mange Kimambi aliandika huo ujumbe ambao ukisema hapa Mama Ruby kazi anayo, ila wanaume sijui huwa mnatutafuta nini, ila wanaume sijui huwa mnatutafuta nini. Kisha akawaachia walimwengu na wao pia waandike maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba kiruka njia hiki kwa kweli wanaume kazi tunayo. Lakini huyu hapa akasema ovyo, wote hao ni wa ovyo. Lakini mimi nasoma komenti tunapita zangu, sina cha kukuzungumzia wewe. Lakini yani kuna wanawake na kuna BABALEVO, kuna wanawake na kuna BABALEVO. Akaweka emoji za kucheka. Mwanaume sio mzima yule, pole pole yake mke mtu, maana kazi unayo kweli kweli. Mwanaume asiyejua kuheshimu mke wake kwa kweli hastahili kabisa kuwa na ndoa. Mungu amsaidie dada wa watu amke, maana hamna aliyelogwa amekosea sana. Kuchambana na mwanamke mwenzie hadi ishu zimekuwa viral hivyo. Mchepuko unamgeuza kweli kuwa mke, alafu mke unamgeuza kuwa mke, unamgeuza kuwa mchepuko. Hii BABALEVO inabidi akapimwe akili. Yaani kwa tukio hili ni kitu ambacho kinawasononesha watu wengi. Kauli ya BABALEVO akidai ya kwamba Asma ndo mke kwa sasa na Mama Ruby ni mchepuko, ni kitu ambacho kinawafikirisha sana watu. Kwa nini BABALEVO amefanya kitendo hiki? Inaonekana kama vile anamdhalilisha sana, hamuheshimu mke wake, haheshimu ndoa yake, huku yule ni mama watoto wake. Lakini hii vita itaenda kwa mganga muda sio mrefu, lakini BABALEVO ampe hela, awape hela wake, wafanye mambo, waachane na maneno. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haka ka Asma ni kajanja sana na kashajua weakness ya BABALEVO iko wapi, ndo kanatumia hiyo hiyo weakness kubamba hapo hapo. Lakini balaa na nusu hii. Lakini ngoja ajichanganye naye, atakuja aone cha kitakachomtokea nyoka pango huyo. Subiri na yeye ajichanganye ili aone kitakachokuja kumtokea. Watu wengi wanalaani kauli za BABALEVO.
Baba Levo alifunguka mambo mengi sana. We Baba Levo wewe, acha kabisa. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.